Habari za muda huu mtazamaji wa kipindi cha Afya ya Uzazi. Karibu sana tuweze kujifunza. Mimi ni ndugu Alex Nyaluchali kutoka Kisarawe. Naomba niweze kuzungumzia swala ambalo linaisumbua jamii kwa kiwango kikubwa sana, hususan jambo ambalo linawakera sana wadada wengi na akina mama walio wengi, kwa hiyo wanapata shida sana. Jambo hilo ni swala la kutokwa na uchafu ukeni. Swala la kutokwa na uchafu ukeni. Na mara nyingi watu wamekuwa wananitafuta sana. Wamekuwa wananitafuta kuniulizia wafanyeje ili kuepukana na jambo hilo. Kwanza niweze kusema akina mama au wadada kutokwa na majimaji ukeni ni jambo la kawaida sana. Jambo la kawaida sana, namna ambavyo Mungu amewaumba kwamba katika mfumo wa uzazi au ukeni kuweze kutokwa na majimaji, na hayo majimaji yana kinga mwili, au kuna fighters. Hawa ni kinga ambayo ina fight au inapambana ili kuweze kumsababishia huyu mama asipate maambukizi ya bakteria. Lakini jambo hili niweze kusema tu kwamba pamoja na kwamba huu uchafu unaotoka ukeni unakuwa na kinga mwili, lakini uchafu huu unaweza ukabadilika badilika mara kwa mara. Unaweza ukabadilika badilika mara kwa mara. Na mara nyingi wengine wakiona umebadilika basi wanaweza wakahisi kama kuna tatizo au na wakati mwingine hakuna tatizo. Sasa mambo ambayo yanaweza yakafanya uchafu huo au majimaji hayo yaweze kubadilika ni hasa kipindi ambacho mama anakuwa ananyonyesha. Wakati mama ananyonyesha, ule uchafu ambao unatoka ukeni unaweza ukabadilika badilika na huu hauna shida. Lakini wakati mwingine jambo lingine ambalo linaweza likasababisha huu uchafu ubadilike ni hasa kipindi ambacho huyu mama au huyu dada ana hisia za kufanya mapenzi. Hicho tu kinaweza kusababisha huu uchafu uweze kubadilika. Unaona? Lakini jambo lingine ni mabadiliko ya lishe, mabadiliko ya lishe. Kama mama au mdada hapati lishe nzuri, ile lishe ambayo wataalamu wanaita balanced diet, ile lishe ambayo ina kiwango cha juu chenye virutubisho vyote, ule uchafu unaweza ukabadilika, na kwa sababu hiyo inaweza kumpelekea pia aweze kupata mashambulizi ya bakteria. Lakini jambo lingine ni hasa kama mama ni mjamzito, ule uchafu unaweza ukabadilika pia, na ni kwa sababu ya vichocheo ambavyo vinakuwa vinafanya kazi kwa sababu ya ujauzito ambao huyu mama anao. Sasa hayo na mambo mengine ambayo sijayataja yanaweza kusababisha ule uchafu kabadilika. Lakini naomba nizungumze uchafu ambao usio wa kawaida. Utagunduaje kwamba huu uchafu, pamoja na kwamba kina mama wanakuwa na tatizo hilo la kutokwa majimaji, hayo niliyosema, nimesema kwamba inawezekana ni jambo tu la kawaida, lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha huu uchafu usiwe wa kawaida. Naona utagunduaje sasa kwamba huu uchafu sio wa kawaida? Mtazamaji wa kipindi cha Afya ya Uzazi, kama ukiona uchafu unaoambatana na kuwashwa sehemu za siri au kule ukeni, au ukapata kwamba zile sehemu za ukeni kuna vijiperepere, kuna vijipele ambavyo vimetokea kwa sababu ya kule kuwashwa, basi ujue huo uchafu sio wa kawaida. Ni vizuri uweze kwenda hospitali na uweze kushauriwa na wataalamu. Lakini jambo lingine ambalo utajua kwamba huu uchafu sio wa kawaida ni ule uchafu ambao umekuwa ni endelevu, siku hadi siku uchafu unaongezeka. Siku hadi siku uchafu unaongezeka. Hii itaashiria kwamba huu uchafu sio wa kawaida. Lakini dalili nyingine ambayo itakwambia huu uchafu unaotoka sio wa kawaida ni kipindi ambacho huyu mama anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Wakati wa tendo la ndoa unakuta mama anapata maumivu, pamoja na kwamba unatoka uchafu, lakini Lakini anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hii, mtazamaji wangu wa kipindi cha Afya ya Uzazi, itakuashiria kwamba huu uchafu unaotoka sio uchafu wa kawaida ambao umezoeleka. Lakini uchafu mwingine ambao ukiuona utasema huu sio uchafu wa kawaida, ni uchafu ambao utaona ni mweupe, mzito, na wakati mwingine unafanana kama jibini au maziwa ya mgando. Hii itakuashiria kwamba huu uchafu unaotoka sio uchafu wa kawaida.